Vipo vifaa ambavyo katika harakati za kukabiliana na ugonjwa wa korona vinaweza vikasaidia sana katika kupambana na maambukizi. Vifaa hivyo vinatakiwa vipatikane kwa bei halali, tena ikiwezekana kwa bei rahisi. Tukikuta tumebaini mtu ameipandisha bei kwa ajili ya kujinufaisha, tutamchukulia kama huyo ni mtu ambaye anataka kulihatarisha taifa letu, anakwenda kinyume, anasimama kinyume cha jitihada za Watanzania wakiongozwa na serikali yao katika kupambana na ugonjwa huu usije ukawapata Watanzania. Kila mahali panapotolewa huduma kwa watu, ziwe za kiofisi, ni lazima pawepo na maji ambayo yana dawa, au kama hakuna dawa basi yawepo maji na sabuni yaweze mtu aweze kusafisha mikono yake ili kukabiliana na uwezekano wa yeye kama ana tatizo au mwenzake mwingine mwenye tatizo, yale matatizo yasiweze kuenea kwa wengine. Na nimetoa maelekezo kwa barua taasisi zote zinazotoa huduma, ikiwa ni pamoja na mahoteli na zahanati zote na mahospitali yote, kila mahali panapotolewa huduma ambapo watu wanaingia na kutoka, kila aina ya tahadhari imechukuliwa. Asubuhi ya leo nimetoka kukutana na wenye mabasi wote wanaosafirisha mabasi madogo madogo yanayokwenda wilaya za jirani na hata yanayotoka mpaka nje ya nchi yetu kwenda Mombasa na kwingineko. Tumezungumza kwa kirefu kuhusu mambo mbalimbali ambapo wanaweza wakafanya kama sehemu ya tahadhari kukabiliana na ugonjwa huu kwa wale abiria ambao wanakuwa wanawabeba. Moja ikiwa ni uvaaji wa vitu kama hivi maski, lakini nyingine usafi wanapoingia pale wakita na mambo mengine ya kuzuia msongamano. Maana mabasi mengine madogo madogo nakuta watu wanapanda mpaka wanapandana mabegani. Vitu kama hivi tumezungumza kwamba visiwepo, na imekuwa tumeelezana na kwamba itakuwa ni halali baada ya leo tukikuta daladala yoyote imejaza tofauti na ile ilivyoelekezwa. Tunataka mabasi yote iwe ni level 6. Mtu akae mle, madirisha yakiwa yamefunguliwa, kuna hewa ya kutosha, watu wamekaa kwa nafasi, hawajapandana isivyotakiwa, ili kuepuka uwezekano wa kama limetokea tatizo lisiweze kuenea. Lakini zaidi ya yote tumetoa maelekezo kwamba hata mabasi yanayokwenda safari ndefu yale yenye viyoyozi, kipindi hiki tusitumie viyoyozi, tufungue madirisha, kwa sababu ukitumia kiyoyozi maana yake ni kwamba unalazimika kufunga kioo, na ukilazimika kufunga kioo, kama kuna mtu mwenye tatizo ndani ya chombo cha usafiri, maana yake ninyi mnagawiana hiyo ugonjwa kupitia hewa. Tumesema hata magari, tumetoka kuzungumza nao wenye mabasi wote yanayosafiri ndani ya nchi, hata yanayotoka ndani ya nchi na yanayosafiri madogo madogo, yanaenda Pangani, yanaenda Maramba, yanaenda Lushoto, yanaenda wapi, wote tumezungumza na tumeelewana katika mambo ya msingi kuhusu kuchukua tahadhari. Tunataka Watanzania wote, wakiwepo watu wanaokaa ndani ya wilaya ya Tanga, ndani ya jiji la Tanga, na wenyewe washiriki katika hizi harakati za kukabiliana na ugonjwa huu. Wanaouza ndoo zile za kutunzia maji, hizi ndoo za mchirizi zile, wasipandishe bei ili kujinufaisha, kwa sababu kwamba sasa kumetokea mazingira haya, uhitaji ni mkubwa, basi ndio wakati wa kupata. Hapana, tunataka kila mmoja achukue nafasi yake kutoa mchango katika kukabiliana na ugonjwa huu bila kuweka vizingiti mbalimbali vinavyolenga kumnufaisha yeye, lakini kuhatarisha watu wengine ambao watashindwa pengine kumudu kununua kwa sababu amepandisha bei isivyotakiwa. Ninaambiwa kitu kama hiki kwa kawaida hakizidi shilingi 4,500. Daktari hapa, mganga mkuu wa jiji, amenithibitisha baada ya kufanya utafiti wa kutosha. Lakini leo nimeambiwa huyo niliyomtuma amenunua kwa shilingi 10,000 na vipo vinavyouzwa kwa shilingi 12,000 na risiti ninayo. Nikitoka hapa na kwenda kufanya utafiti zaidi tujue amejipandishia tu au ndio taratibu, watatueleza watu wa biashara. Lakini ikionekana kwamba huyu amepandisha akiwa na lengo la kujinufaisha bila kujali kipindi hiki lazima tushirikiane kukabili janga hili, tutamchukulia kama ni mtu anayekwamisha jitihada za serikali ya Tanzania katika kukabiliana na ugonjwa huu.